Lima TV, uvungu wa habari.
Naam, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans iliyopigwa jana imeacha msiba mkubwa mitaa ya Jangwani. Mbali na kupoteza alama tatu, lakini pia mabingwa hawa watetezi na mabingwa wa kihistoria Young Africa walipata pigo la majeruhi kwa wachezaji wake wawili waandamizi, yaani profesa wa mpira Pacome Zouzoua pamoja na Kouassi Attohoula Yao, wao wakimuita Jeshi, ambao kulingana na hali ya afya zao ilivyokuwa wakati wa mechi walishindwa kuendelea na mchezo huo, na hivyo kupelekea timu yao kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC. Lakini neno la matumaini kwa mashabiki wa Yanga na wadau wenye nia njema na soka la Tanzania, kwa sababu sasa hivi hakuna haja ya kuweka Simba na Yanga kuweka utimu, kwa sababu timu zinaelekea kwenye mashindano ya CAF Champions League kwenye hatua ya robo fainali, ambapo ni kwa mara ya kwanza timu za Tanzania bara kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, na kwamba sasa tunatakiwa wote kwa Tanzania kwa ujumla tuweze kupeana nguvu, kupeana sapoti, kuombeana mema ili tuweze tunapokwenda kwenye mashindano basi timu zetu ziweze kufanya vizuri pia. Lakini taarifa njema ni kwamba madaktari wamesema wachezaji hawa wanaendelea vizuri, lakini mbali na kuendelea vizuri, ripoti rasmi kabisa kuonesha kwamba wachezaji hawa wataweza kushiriki au kuhusishwa kwenye kikosi au jopo lile la kwenda kuwavaa Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 30 katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa itatolewa hivi karibuni, na kwa sababu wewe ni mwana familia mwema kabisa Lima TV utaweza kupata taarifa hii.
Lima TV, uvungu wa habari.